Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, karibu tena Kaskazinimix, sehemu ambayo unapata habari na matukio yote ambayo yanakuwa yanajiri ulimwenguni, lakini bila kusahau hapa nyumbani Tanzania, sisi tunakufikishia na tunakufahamisha zaidi ili uendelee kufahamu. Majina yangu ni Chapo 95, ambapo kila siku jukumu langu ni moja tu, kukupa habari na matukio yote kupitia Kaskazinimix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kutembelea katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Kaskazinimix. Sasa ile listi ya mwisho kabisa ambayo itamaliza jukwaa la Fiesta 2018 Vibe kama lote kwa Dar es Salaam imeshatajwa, na miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo ina jumla ya idadi ya wasanii 28, wote kutoka Tanzania, wote wanaowakilisha Bongo Flava ya hapa Bongo kuipeleka duniani kiujumla. Jambo ni moja, isikilize sana Clouds FM kupitia XXL pamoja na vipindi vingine ambavyo watakuwa wanataja listi na wasanii wengine na surprise nyingine ambazo zitapatikana katika Fiesta 2018 jukwaa la mwisho kabisa, lakini pia kuitazama Clouds TV ambayo kila siku huwa inakupa vipindi ambavyo vinaionyesha Fiesta katika majukwaa tofauti tofauti ambako sehemu wameshapita. Lakini kitu cha ajabu kabla ya listi ambayo nimekutajia, usishangae kuto kumuona mwanadada Nandy ambaye ana trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni mwanadada ambaye kwa hivi sasa ukitaja kati ya the best singer in Tanzania kwa size wanao hits, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Nandy, kwani ni mwanadada ambaye ameleta mapinduzi makubwa ukilinganisha umri wake na style ya muziki anayofanya, lakini pia na muda ambaye amechukua kumfanya yeye kuwaaminisha watu kuwa yeye ni the best ukilinganisha na watu wengine. Sasa list imetolewa leo na waziri wa habari kupitia Vibe kama lote ambayo inaongozwa na XXL, anafahamika kama Kenneth Lemedi ambavyo anajiita pia hivyo. Ameitaja listi hiyo ina jumla ya wasanii 28 na mimi nitakusomea wa 28 mpaka msanii wa kwanza ambaye atapanda katika stage ya Fiesta 2018 Vibe kama lote viwanja vya Dar es Salaam. Namba 28 inashikiliwa na Brian Simba ambaye yuko chini ya Mdee Music ambayo inasimamiwa na Vanessa Mdee. Namba 27 Mabantu, nikiwa vijana wawili kutoka Mtwara ambao wanafanya vizuri pia kama kundi la muziki la Bongo Flava. Namba 26 ni Jay Melody, kijana ambaye bado ni mchanga lakini pia anaperform vizuri katika stage, lakini pia anakubalika sana mtaani. Namba 25 Benson, namba 24 Julie all the way kutoka THT, Juma Nature aka Kiroboto, huyu jamani legendary wa muziki wa Bongo Flava, Lap Cartoon, naye atakuwepo katika stage ya tarehe 24 akiizima Fiesta 2018. Namba 22 yupo Gwiji Q Chief Q Chila, mshikaji ambaye anaongea Kiingereza kingi pale anapoitwa katika interview, naye atakuwepo. Lakini pia huwezi kuacha kumtaja Warioba Mnyama aka TID T, the top in town, unaweza kumuita hivyo pia, naye atakuwepo katika jukwaa la Fiesta 2018 viwanja vya Dar es Salaam. Namba 20 Maua Sama, mwanadada ambaye anatamba sana hivi sasa na nyimbo yake Yokote tangu itoke bado inaendelea kufanya vizuri, na ni mwanadada ambaye amepata mafanikio makubwa kupitia nyimbo hiyo ambayo alimshirikisha kijana anayefahamika kwa jina la Hanstone ambaye ni mtoto wa Banza Stone ambaye alikuwa ni legendary pia wa muziki wa hapa Bongo. Jina lingine namba 19 ni Mesen Selekta, namba 18 Zaidi Mzee wa Uowo, namba 17 ni Luludiva, namba 16 ni Mimi Miles, namba 15 Whozu, namba 14 Msami, namba 13 Dogo Janja, namba 12 Chege Chigunda, namba 11 Bill Nass, namba 10 Barnaba Classic, namba 9 Malio, namba 8 Rosary, namba 7 ni Ben Pol, namba 6 ni The Murphy. Hili ni kundi ambalo linaundwa na vijana watatu ambao pia wanafanya vizuri. Namba 6 ni jamaa ambaye alitoka WCB alafu akajoin side ambaye anajisimamia yeye mwenyewe na kufanya harakati nyingine, anafahamika kama Rich Mavoko. Namba 4 ni Wakazi, huyu jamaa anafanya hip hop lakini pia ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanafanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Flava ya hapa nyumbani. Lakini pia namba 3 ni Farid Kubanda all the way kutoka Rock City Mwanza, unaweza kumuita pia Mwanza Mwanza, naye atakuwepo katika listi hiyo ya kishika namba 3. Lakini namba 2 ni Rostam, nikimaanisha Roma pamoja na Stamina all the way kutoka Morogoro na Tanga, wakiunda kundi la Rostam, watasimama pia katika jukwaa hilo. Na namba 1 wamesimama kundi kutoka kaskazini, hawa jamaa wanafahamika kama Weusi. Ndani yake kuna Jina Kowalawala, Lord Ease, Joh Makini pamoja na Nikki wa Pili, wataperform pia katika stage ya Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote, wakiimaliza kabisa na kuifunga na kufunga mwaka wa kiburudani wa mwaka 2018. Sasa kitu cha ajabu ambacho watu wengi watastaajabu, Nandy amepiga majukwaa kadhaa ya Fiesta, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapromotiwa sana na Fiesta katika kazi zake za muziki anazozifanya, tukifahamu kwamba yeye ni mtu ambaye amewahi kutrainiwa na Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa vipindi vya pale Clouds. Sasa cha ajabu kwa nini hayupo? Unaweza ukajiuliza maswali mawili matatu, jambo ambalo linakujia katika akili yako wewe mpenzi wa burudani na mtazamaji wa mitandao ya kijamii sana. Unaweza ukagundua wiki chache zilizopita alionekana akiwa nchini Dubai pamoja na Diamond Platnumz, shingoni amevaa cheni ya WCB ambayo huwa anaivaa sana bwana Diamond Platnumz. Kwa picha hiyo huenda amejoin side nyingine ambayo huenda Clouds Media hawajaipenda, ndio maana wameamua kumtoa. Lakini pia ukiangalia katika listi ambayo imetolewa wasanii watakao perform Nangwanda Sijaona Mtwara, kuna sehemu imewekwa kivuli lakini ikawekwa alama ya kuuliza. Sasa katika ile nafasi kwa haraka haraka unaweza ukaijaza na ukamweka Nandy, kwani ana fit kabisa kuperform pale ukilinganisha na tukio ambalo alifanya wakiwa Dubai. Huenda Diamond Platnumz akawa amemsign na akawa mmoja kati ya wanawake au wasanii kupitia Bongo Flava atakaye perform katika jukwaa la Vibe la Wasafi Festival 2018 ambalo litafanyika Mtwara Nangwanda Sijaona mwishoni mwa mwezi huu, na ni siku hiyo hiyo ambayo Fiesta pia nayo itakuwa inafunga. Lakini pia kule Kahama atakuwepo Alikiba naye akifanya show yake ambayo imeandaliwa na Kings Music. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekuletea hii habari inahusu list ya wasanii 28 ambao wataperform katika Fiesta 2018 Vibe kama lote jijini Dar es Salaam. Lakini pia ukihusisha ama ukihusanisha na mwanadada Nandy kuto kuwepo katika stage ya Clouds. Tunafahamu alikuwa na mahusiano mazuri na Clouds, lakini hivi sasa hayupo, labda awe na deal nyingine ambayo anaendelea kuifanya. Nitaendelea kukujuza kitu kinachojili. Tunafahamu pia Fiesta sasa hivi sasa wanajikita zaidi na wasanii wa ndani, kuibua vipaji vya ndani, ukiachana na wasanii wa nje ambao walikuwa wanakuja kwa miaka ya nyuma. Kwa WCB bado ni mtu mmoja tu ambaye ameconfirm atakuwepo, ni Mr. Yaz ambaye atakuwepo pia katika Wasafi Festival 2018. Bado list nyingine haijatajwa kamili zaidi, lakini kama itatokea na kama itawekwa wazi, basi mimi nitakusogezea kupitia Kaskazini Mix. Na kusi jambo moja tu, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usisepee.